Kutoka kijiji cha Wabukhe, kaunti ya Bungoma,wamejitwika jukumu la kutafuta riziki kwa njia yoyote ile. Aidha, wameanza kazi ya kupiga kokoto kwa ukosefu ama kutokana na ukosefu wa kazi baada ya kuyauza na baadaye kuyauza mawe hayo kwenye maeneo ya ujenzi. Dishon Amanya anatuletea taarifa hiyo tunaposherehekea ama kuadhimisha siku ya wanawake.
Wanawake kutoka kijiji cha Wabukhe kaunti ya Bungoma hawana la kujivunia kutokana na changamoto wanazopitia katika chimbo la Wabukhe ambapo wanapaswa mawe ili kuweka tonge mezani.
Napitia kwa hali hii ndio nipate chakula watoto wakule. Nisipopika kokoto hatukuli. Najua inatuchoma sana usiku na mchana. Hata ukipika kokoto yenyewe haiendi siku yenyewe, na niko na watoto nane.
Tunakufa. Ona jua vinawaka hivi. Ukitoka hapa paka lazima ukuje hapa ndio ende ukule. Wakikuja wapepe kama ni faneti wakupee 200. 200 hiyo mtoto anatakana shule. Mboka sasa hivi najua vile imeenda. Sasa tutafanyaje?
Dunia inapoadhimisha siku ya wanawake, kwao hilo limekuwa ndoto, kwani maisha yao ni ya uchochole.
Wakati wa kusherekea wanawake, nimeishi miaka 20 kwa ndoa. Sijawahi ona manufaa yoyote kwa ajili ya kusherekea wanawake ya ndoa. Labda serikali tutembelee sisi huku nyumbani itufikie, ndio nipate manufaa ya kufanya nini, ya kujua umuhimu wa kufanya nini wa wanawake.
Licha ya wanawake hawa kuolewa, kwao ndoa imekumbwa na changamoto, kwani wengi wao hawana waume na kwa wale walionao hawapati msaada wowote kutoka kwao, swala ambalo linawalazimu kujitolea mhanga kupasua mawe katika chimbo hili hatari.
Hii kazi nimeanza kuipika, kuifanya, nimemaliza miaka 10 nikiendelea na hii kazi. Sina njia yoyote ya kupata pesa, na ninataka nikule, nataka nikunywe chai, na niko na watoto wanataka kukula, wanataka mauniform nini nini. Sasa ilinibidi nifanye hii kazi ndio nipate pesa nitumie kwa hao watoto.
Nilianza kupika kokoto 2001. Nilishindwa, sikukuwa na pesa ya biashara, nikaona nipike kokoto alafu ndiposa watoto wangu wakule. Ukichimba sana wakati ya kimwangaza kama hii ni ngumu sana, hauwezi. Kifua tunaumia vifua hizi. Ukienda kulala usiku na mchana kichwa inakuuma. Vile umeinama mgongo inauma. Mm? Ukiamka unafikiria umepikwa kabisa na tena asubuhi tena unaamka. Umepikwa kabisa na tena asubuhi tena unaamkia. Ukimaliza wiki moja unaenda hospitali na huna pesa, unakufa kama umbwa.
Licha ya serikali ya Daktari Ruto kutoa hela za mikopo kama vile Hustler Fund na mikopo kwa wanawake, wanawake hawa hawana habari yoyote kuhusu jinsi ya kupata hela hizo, swala ambalo linapaswa kuangaziwa na serikali ya Ruto ili kuhamasisha kuhusu mikopo hizi.
Sijui kama na apply namna gani, sina wakati yoyote niko tu hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wenye wanajiweza ndio huwa wanapewa Hustler Fund, na sisi hapana.
Hata hivyo, wanawake hawa wanatoa wito kwa serikali kuwajali ili kuwatoa katika lindi la umaskini linalowakumba kwa miaka na mikaka.
Itusaidie sisi, watembelee sisi watu wa kwari kama sisi wenye hatujiwezi, watufikie. Kozi wengine hatuwezi tukafika huko.
Huku taifa likiadhimisha siku ya wanawake duniani, wanawake kutoka chimbo hili la Wabukhe bado wanapitia changamoto sio haba na wanataka serikali kuingilia kati ili kuwakwamua kutoka kwenye changamoto hizi. Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.
Naam.